Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mbuzi. Kuhitisha watu kikao kwa jambo lililotokea. Kuaminisha watu kitu ambacho si cha kweli. Kuhisi mtu anajua mengi. Utakuwa na wasiwasi baada ya kupita sehemu. Unahitaji utulivu. Usiwe na haraka kwa jambo zuri linalokuja kutimia hivi karibuni. Nyota ya mashuke. Kubadilisha namba yako ya siri baada ya mtu kuifahamu. Kutarajia kufanya kitu upya. Kupenda umoja na mtu. Utazidisha umakini baada ya jambo kukutokea. Moyo wako kushtuka mara kwa mara. Kuna heri itakayokufikia wiki hii. Nyota ya ng'ombe. Kukosa hamu ya kula. Kuhisi hali ya maumivu sehemu. Kuandaa kitu ambacho hutokitumia. Kusita kuchukua mkopo. Mtu kukutumia picha yako ya zamani. Kubadili muonekano wako baada ya kwenda sehemu. Kuandaa bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Mtu kukuuliza maswali mengi, lakini si mtekelezaji kwa anayoyaahidi. Nyota ya nge. Kumtabiria mtu mambo mazuri. Kusifia uwezo wa mtu. Kumfanya mtoto wako ajivunie kuwa na wewe. Kutotaka ushindwe kwa jambo unalolifikiria kuwa litafanyika. Kumfungulia mtu akaunti ya kuhifadhia pesa. Mtu anahitaji kuonana na wewe ila kuna pingamizi kwako. Nyota ya kaa. Kuhifadhi kumbukumbu ya kitu. Utapatiwa taarifa iliyo kamili kwa maelezo ya kujitosheleza. Kumhudumia mtu katika matibabu yake. Kutoa shukrani za dhati kwa mtu. Utafahamishwa kitu chenye umuhimu. Baadhi ya mambo utafanikiwa kwa haraka, tofauti na unavyovifikiria. Kupata taarifa ya mtu kuachishwa kazi. Kumtegemea mtu aweze kukuongoza kwenye jambo. Nyota ya samaki. Kumsitisha mtu asiyo na kutumia jumbe zake. Kutokea kwa hitilafu au ubovu wa kitu. Kusubiria taarifa ya umuhimu inayosuasua kukufikia. Kuacha kumjulisha mtu taarifa zako. Utakuwa na amani baada ya kufanya jambo. Kufuata ushauri wa kidaktari. Kutamani kumrejea mtu akupe maelezo zaidi. Kuhisi umepoteza kikubwa kwa mtu ila hutofanya makosa tena kwake. Nyota ya mizani. Kuongea na watu tofauti wakizungumzia neno hilo hilo. Kukatisha mahusiano yako na mtu. Mzazi wako au mtu unayeheshimiana naye atakuhusia jambo. Kuonesha hali ya ukarimu kwa mtu. Kufurahi na mtu hata kama amekukosea. Kupenda sana kukumbushia mambo yaliyopita. Mtu kuwa mnyonge baada ya kumwambia jambo. Nyota ya mapacha. Utafurahi baada ya kumwota mtu umpendaye. Kumwelewa mtu hivyo hutotaka kubishana naye. Kufanya kitu kwa kujaribu. Kutojiamini ila matokeo bora yatafanya ujiamini. Nyota ya ndoo. Kuipotezea homa inayojionyesha na kuondoka. Kuongea na mtu kwa muda mrefu sana kumwelezea kitu. Uongo wa mtu utakuchosha. Kufikia tamati kwenye makubaliano fulani. Kuuliziwa kitu ambacho bado haujakipata kwa sasa. Nyota ya punda. Kumjulisha mtu jambo. Utahisi kitu hakiko sawa. Kuangalia kitu mara kwa mara. Kuhisi dalili mbaya kwa mtu. Jambo uliloliongea kwa muda mrefu, mtu atalionea mabadiliko yake kwa sasa. Kuamini kile unachokifikiria wewe ndicho sahihi. Nyota ya Simba. Kuumia kila wakati kwa vitu vidogo vidogo. Kununua kitu kizuri. Kujiandaa na jambo litakalofanyika hivi karibuni. Kufurahi baada ya kuongea na mtu. Kuondoa hofu uliyokuwa nayo. Utafurahiwa sana na watu. Kuusikia upepo mkali unaovuma. Ni dalili ya mambo yako kuwa sawa. Nyota ya mshale. Kufanya uokoaji. Kupendelea kuvaa nguo ndefu sana. Kuna tabia unajaribu kuiacha. Taratibu unafanikiwa kwa hilo. Mtu kukuwahi kabla hujamwambia neno lako. Kutembea na mtu ambaye atakuwa anasemeshwa njiani muda wote. Utatamani utangulie wewe peke yako.
Kisha yeye afuate kwenye hiyo safari. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.